Mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika channel yako pendwa hii hapa ya Da Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kujipatia ma-update yako kabisa ya mastaa wote Afrika, lakini pia na duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, Mama DiamondPlatnumz, Mama Dangote, Mama DDD, Bi Sandra ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipenda sana vile vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao siku zote wamekuwa wakipendwa kutokana na vile vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya. TanashaDonna Oketch ameonekana kuwa humble, ameonekana kuwa charming, ameonekana kuwa mwanadada ambaye kusema za ukweli ni mpole. Kwa hiyo kila kitu ambacho amekuwa akikifanya TanashaDonna Oketch, Mama DiamondPlatnumz amekuwa akivutiwa nacho. So kitu hiko hapo bwana ndicho ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikimbeba sana TanashaDonna Oketch. Na Mama DiamondPlatnumz pia alivutiwa sana na viatu ambavyo TanashaDonna Oketch aliweza kuvivaa masaa machache yaliyopita, na Mama DiamondPlatnumz akaonekana kuvipendezewa na vile viatu na akatamani hata mkwe wake angempa viatu vile pale, kwa sababu Mama DiamondPlatnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda sana style ambayo TanashaDonna Oketch amekuwa akivaa, style ambayo TanashaDonna Oketch amekuwa akipendeza, ambapo TanashaDonna Oketch yeye aliweza kuposti picha ambayo aliweza kuvaa viatu na kidude fulani hivi, ambapo akasema uliza kiatu. E bana, kitu hiko hapo bana ni kitu ambacho kusema za ukweli kimeweza kuibua headline kama zote, na watu wengi wakiamini kabisa kiatu kile pale ni zaidi ya dola 3,000. Na kitu hiki hapo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba TanashaDonna Oketch this time amekuwa mwanamke star sana ambaye anaweza kumiliki kiatu cha bei yoyote, kwa sababu kama ni mkwanja anapiga, kama ni nini anafanya. Kwa hiyo kitu hiko hapo kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akiamini yale mafanikio ya TanashaDonna Oketch hayajaja bahati mbaya, bali yamekuja kwa sababu ya kazi kubwa ambayo amekuwa akiifanya TanashaDonna Oketch, kwa sababu siku zote ili uweze kupata pesa lazima ufanye kazi, hilo halipingiki, hilo lipo wazi kabisa. So TanashaDonna Oketch anapata pesa nyingi sana kwa sababu ya zile kazi ambazo amekuwa akizifanya. So TanashaDonna Oketch ni mwanamke ambaye yuko humble, ni mwanamke ambaye yuko smart sana, na kila mmoja hilo analijua, na ndio maana amekuwa akipendwa mpaka na kina Mama DiamondPlatnumz, amekuwa akipendwa na kila mtu ambaye amekuwa akimzunguka. Siku zote bana, hata Mama DiamondPlatnumz amekuwa mmoja kati ya wamama ambao kusema za ukweli anamkumbuka sana mkwe wake ambaye ni TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuishi na kila mtu vizuri, na kila mmoja amekuwa akimkumbuka TanashaDonna Oketch kwa vitu tofauti tofauti. So kitu hiko hapo kimeendelea kumpa heshima kubwa sana TanashaDonna Oketch, lakini pia kila mmoja amekuwa akivutiwa sana na TanashaDonna Oketch kutokana tu na vile ambavyo yeye kama yeye amekuwa kusema za ukweli akivifanya. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakipata heshima kubwa sana na watu kama kina Mama DiamondPlatnumz. Ashuma Mama DiamondPlatnumz ni mmoja kati ya mtu ambaye amependa sana kiatu cha TanashaDonna Oketch na ameshindwa kujizuia na mpaka akaongea ukweli wake wote. Ujue kitu hiko hapo maana yake kuna vitu vingi sana vipo katika moyo wake ambaye vificha hajataka tu kuvisema, lakini angeweza kuvisema vyote, ndio ambavyo ungeona jinsi gani ambavyo Mama DiamondPlatnumz anampenda sana TanashaDonna Oketch. Si tatizo lake Zuchu, wala hataki kulaumiwa sana Zuchu, kwa sababu Zuchu sehemu ambayo alipo ni lazima tu sometimes angeweza kucompete na TanashaDonna Oketch, kwa sababu watu hawa wawili wapo katika boti mbili tofauti, lakini safari yao ni moja, kuhakikisha kwamba mziki wao unafika mbali kabisa. Lakini Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao siku zote bana wamekuwa akipenda pia vitu ambavyo amekuwa akivifanya TanashaDonna Oketch, na amekuwa akitamani sana kuwa na Viatu ambavyo Tanasha Donna Oketch aliweza kuvivaa, lakini kitu hiko hapo unaambiwa soon as possible Zuchu naye ataweza kujikwamua na aweze kuwa na viatu kama vya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ameonekana vikivutia, lakini pia akivipenda sana. So Zuchu ni mmoja kati ya mtu ambaye anamwombea mafanikio makubwa sana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni watu ambao hawajagombana, lakini tu wanagombanishwa na kazi. So kitu hiko hapo lazima kiwepo katika kazi, na kazi ndivyo inavyokuaga, lakini ukumbuke tu kwamba Zuchu anafanya vizuri, lakini pia Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya vizuri sana. Sio poa hata siku moja, mpaka unakuta Yemialade mwanadada kutoka Nigeria anakugeia mashavu kama yote, anakupenda, lakini pia anatamani mpaka vitu unavyovivaa. So kitu hiko hapo ni heshima kubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Yemialade watu wengi wasingeweza kuamini kama angeweza hata kumcredit Tanasha Donna Oketch, lakini kutokana na ukubwa wa Tanasha Donna Oketch ameendelea kupata credit kutoka kwa mastaa mbalimbali kutoka kipande cha Afrika, lakini pia duniani kote, kwa sababu mtu kama Yemialade ukaona mpaka akakupa promo au akakuongelea kuhusu kitu fulani, ujue kweli wewe hapo ni mtu ambaye kusema za kweli unatakiwa uangaliwe kwa jicho la tatu kama sio la nne, kwa sababu mtu kama Yemialade ni mtu ambaye ni mkubwa sana na ni mtu ambaye kusema za kweli anaweza akafanya kitu chochote ambacho wewe haujawahi kukiona kwa star wote wa kike Afrika. Lakini Yemialade ameweza kupenetrate sana na ameweza kuteka mpaka Ulaya na anajulikana kama vile msanii bora wa kike Afrika na anayependwa sana na kila mtu. So kumcredit Tanasha Donna Oketch ni kitu kikubwa sana na kinachoongelewa kama vile ni support kubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch. So bwana, kiatu cha Tanasha Donna Oketch lazima kimtese DiamondPlatnumz, kwa sababu kiatu hiki hapa cha Tanasha Donna Oketch kimekuwa kikisifiwa sana na kila mtu, lakini kila mmoja amekuwa kikiappreciate sana. So DiamondPlatnumz ni kama vile lijitu ama likitu linamchoma katika moyo wake, kwa sababu siku zote anaamini kabisa Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye anampenda sana. Kwa hiyo anazidi kupata mafanikio, anaona kama vile Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao hawatamnyenyekea tena na hawatakuwa karibu naye tena. So kitu hiko hapo Tanasha Donna Oketch ameweza kufanya na kimeweza kuwa kikubwa sana, na Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya vizuri sana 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 sana, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye hakati tamaa, lakini pia kila kitu ambacho sasa hivi amekifanya kila mmoja amekuwa akikifuatilia. So DiamondPlatnumz ameweza kufuatilia kiatu ambacho Tanasha Donna Oketch aliweza kukianika katika Instagram yake, lakini DiamondPlatnumz akakosa tu cha kufanya, ikabidi tu akae zake kimya na ajionee mambo yanayoendelea. Lazima Zari asifie kiatu cha Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaweza sana kumechisha, kwa sababu kitu ambacho amekuwa kikivaa na kiatu ambacho amekuwa kikivaa basi ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikimfanya vizuri sana, lakini pia kimekuwa kikimpa ule muonekano mzuri sana ambao mpaka Zari the Boss Lady akasema kweli yeye Tanasha Donna Oketch she is very beautiful, lakini pia kiatu ambacho amekuwa amekivaa Zari the Boss Lady kiliweza kumchota sana na vile vile kuweza kukipenda sana. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakikubali sana vile vitu ambavyo wamekuwa akivifanya Tanasha Donna Oketch, na kimoja wapo ni kiatu. So mwenyewe Tanasha Donna Oketch anakuambia uliza kiatu, na Zari the Boss Lady anakuambia kweli uliza kiatu cha Tanasha Donna Oketch. Kitu hiko hapo ni kikubwa sana na ni kitu ambacho kinatia moyo sana kwa Tanasha Donna Oketch na Zari the Boss Lady. Alikiba ataendelea kupenda ama ataendelea kupenda kila kitu ambacho Tanasha Donna Oketch amekuwa akikifanya, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye anaelewa kitu gani ambacho amekuwa akikifanya, lakini pia anatambua ni kiasi gani ambapo kila mtu amekuwa akimpenda. So Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye huwezi kumchukia, kusema za ukweli, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye siku zote amekuwa akijielewa na amekuwa akiamini kwamba kila kitu yeye ambacho amekuwa akikifanya ni kitu ambacho ni chanya na ni kitu ambacho jamii nzima itakipenda kitu hicho hapo. So Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda sana kitu ambacho akifanya Tanasha Donna Oketch, na ndio maana tumeona pia Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakisupport sana vitu vingi vya Tanasha Donna Oketch. Kinaweza kikawa kitu kidogo sana Tanasha Donna Oketch akiwa kimekifanya, lakini Alikiba akakichukulia kwa uzito mkubwa sana, na ndio maana tunaona pia katika hili hapa la kiatu.